Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amezindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali katika ukumbi wa Sapanjo.
Siku ya leo tarehe 31 Disemba 2018 ndio tarehe maalumu ambayo wilaya ya Chunya tumezindua vitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogodogo almaarufu kama wamachinga, na tumewasisitiza malengo thubutu ya Mheshimiwa Rais. Kwa nini aliweza kuona wao wafanyabiashara waweze kupatiwa hivi vitambulisho. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia wananchi wangu ni kushika tu zile taratibu na sheria ambazo Mheshimiwa Rais anazitarajia kutoka kwao. Kwanza wawe waaminifu, kwa sababu hivi vitambulisho vinatakiwa vitumike na mfanyabiashara ambaye mtaji wake ni milioni 4 kushuka chini. Kwa maana ya kwamba kwa siku moja mauzo yake yasizidi 11,500. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha kwanza muhimu sana. Na baada ya hapo wawe waaminifu pia kutoa taarifa sahihi. Taarifa ambazo wanazitoa ziwe za kweli, watumie majina yao ya ukweli na pia watoe hali halisi ya biashara zao. Kwa sababu kwa yeyote ambaye atakuwa amesema mtaji wake ni milioni 4 na kushuka chini, wakati mtaji wake ni zaidi ya hapo, huyu atahesabika kwamba amefanya kosa, amehujumu uchumi. Kwa hiyo ataingia kwenye matatizo na serikali sasa ya kuona kwamba anaingia kwenye vyombo vya sheria na kuweza kuona kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo tumeweza kuasisitiza hayo, lakini pia tumewasisitiza nia njema ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba wafanyabiashara wote wadogo ifike mahala baada ya muda fulani, miaka kadhaa, waweze kukua kibiashara. Haipendezi mtu anakuwa mmachinga kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, yeye kila siku yupo kwenye kundi la wamachinga. Kwa hiyo tumewasisitiza hivi vitambulisho vitawaondolea zile tozo mbalimbali ili waweze kuona kwamba mzunguko wa biashara wao uende kukaa vizuri na waweze kukua. Kama leo wana mtaji wa milioni 4, basi tunamtarajia mfanyabiashara huyu baada ya miaka 2-3 tumkute sasa ameweza kupanda angalau ana milioni 6.
Aidha, amesema yeyote atakayethubutu kuwatapeli wamachinga kwa namna yoyote atoe taarifa kwake ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Pokee tapeli yoyote anayeweza kukwambia kwamba kupata vile vitambulisho ni ngumu, ili uweze kupata kwa urahisi, basi hebu lete hata 50,000 nikakushughulikie kwa haraka. Huo utakuwa ni utapeli. Haupaswi kutoa rushwa ili upate hichi kitambulisho.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, Sofia Kumbuli, amesema wamepokea vitambulisho 5,000 na kwamba vitasambazwa katika kata zote za wilaya ya Chunya.
Kwa jina naitwa Sofia Kumbuli, mkurugenzi mtendaji kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia vitambulisho hivi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ambao kwa namna moja au nyingine bado walikuwa wanapata shida za kodi ambazo hazikuwa na tija. Kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya tumepata vitambulisho 5,000. Tumepata vitambulisho 5,000 na orodha ya kwanza kabisa ambayo tuliandaa ilikuwa na wajasiriamali 3,000. Na ratiba tuliojiwekea, kwa vile hapa waliokuja ni wachache, mwanzo tulipanga kuweka senta 4, lakini baadaye tumekaa tukaona ni vyema kuwaendea katika maeneo hayo ili kuwarahisishia ule usafiri. Kwa hapa sasa hivi siku mbili hizi mpaka tarehe 2 watakuwa naandikisha watu wa kata hizi za karibu, lakini senta nyingine ni ya Makongorosi. Baada ya Makongorosi tutaelekea Lupa, lakini Lupa bado tumeona watu wa Mafyeko na Kambi Katoto ni mbali, kwa hiyo tutawasogelea pia watu waliopo pale Bitimanyanga. Kwa hiyo ratiba yetu kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali anaingia katika ile orodha ni kuwafuata huko waliko, lakini bado dirisha litakuwa wazi kwa wale ambao watakuwa wako tayari, watakuwa wanakidhi vile vigezo, watakuwa na ripoti katika ofisi yangu ya uhasibu, lakini taratibu ni zile zile zitafuatwa za kuona kuandikishwa, lakini baadaye kwenda kumhakiki mali zake alizokuwa nazo kwa kushirikiana na watendaji na wenye vitu waliopo katika maeneo husika ili kuingia katika orodha hiyo. Kwa hiyo ni zoezi endelevu mpaka pale tuone ile idadi imekwisha yote.
Nao baadhi ya wamachinga wamesema vitambulisho hivyo vitaondolea adha waliokuwa wakiipata mara kwa mara.
Kwa majina naitwa Neema Mwasongole, ni mjasiriamali mdogo mdogo, mamalishe stendi. Kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu ilikuwa ni kero, mara watufuate leseni, mara watufuate, vitu vilikuwa ni vingi vya kero. Kwa kweli tulikuwa nakereka sana. Yaani ilikuwa inatupasa hata tufunge biashara kwa sababu ya usumbufu mdogo mdogo. Lakini kwa sababu leo tumepokea kadi hizi, kwa kweli tunafurahi, tumefurahi sana sana sana. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru pia Rais wetu Magufuli, Mungu ambariki. Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Monica Eswaga Magesa, ni mfanyabiashara wa katikati ya stendi Chunya mjini. Yaani nimefurahi sana kukipata hiki kitambulisho, maana tulikuwa tunafunga unafungua, unafunga unafungua. Naamini sasa sitafunga wala kufungua.
Asante. Kwa jina naitwa Emmanuel Mwaijumba, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Chunya. Mimi napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa nchi John Pombe Magufuli kwa kutusaidia hili, kwa sababu wajasiriamali wengi kweli ilikuwa linawasumbua. Hata kama hajafikisha mtaji mara nyingine wa milioni 4 ilikuwa analipishwa labda TRA au leseni, lakini kiukweli wamefurahi sana wajasiriamali wa Chunya.
Naitwa Osmond Mbilinyi, ni afisa mapato wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hili zoezi alilianzisha Mheshimiwa Rais, lakini lengo ni kutaka kuitambua sekta rasmi, lakini pia ni kutaka kuondoa usumbufu wanaopata katika malipo ya kodi mbalimbali kuanzia halmashauri mpaka serikali kuu, ili wakishapata vitambulisho hivi wawe na uhuru wa kufanya biashara zao. Lakini ni hatua nzuri kwanza kuwatambua, lakini tuna imani baadaye watakuwa na watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Basi tunawatia motisha ili waweze kuendelea kufanya biashara yao vizuri, lakini cha msingi ni kufuata tu utaratibu. Wale ambao wanatakiwa kuingia katika nani hii ni wale ambao mauzo yao ghafi hayazidi milioni 4 kwa mwaka, na kwa siku ni milioni ni 11,000. Kwa hiyo tunawaomba wafuate utaratibu na tuendelee na zoezi hili. Basi nashukuru kwa.
Kuzinduliwa kwa zoezi hilo na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kumepokewa kwa furaha katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Kutoka hapa katika ukumbi wa Sapanjo, wilaya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.